Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimeanza na hii familia ya kina Mwanabibi kwa sababu mara ya mwisho nilifanya kipindi na tukaomba mtusaidie ili tuweze kuwajengea chumba chao kimoja, nikakaa kimya. Sasa wakati nipo kimya, nilikuwa naendelea na hizi hatua ambazo leo hii ninakuletea hapa. So endelea kuwa hapa hapa kupitia Maximum TV. Huyu ni Mwanabibi, alikuwa anatabasamu na akiwa na furaha kabisa kwa sababu ya kuanza kazi yao ya kujenga chumba chao kimoja, kile ambacho tulikuwa tumekiomba kutoka kwenu nyinyi watazamaji. Na hapo tulikuwa tumemaliza kufunga mkanda wa foundation, sisi naita kumwaga zege la msingi. Nadhani unaona mzunguko wote huo, tumegonga zetu mbao, tumeweka mazingira yote vizuri, tumeshamwaga zege, na baada ya kumwaga basi tukawa tuna rekodi kuja kuwaonyesha ndugu zetu kwamba kazi yetu imeendelea vizuri kabisa. So ukicheki unaona jinsi ambavyo zege limekaa vizuri, zege nene, zege lenye uzito mkubwa, na tumefanya hivi kwa sababu tu ya kuhakikisha nyumba inakuwa nzuri. Siku ya pili tulianza kunyanyua ukuta, na hapa tupo kozi ya pili, na kwa kule mlangoni tuko kozi ya tatu. Mafundi wangu wako faster sana kuweza kuwasaidia hii familia waweze kuingia ndani. Wakati tukiendelea kusubiri zege liendelee kuwa strong na kila kitu, tukaacha kabisa na mbao zake zikiwepo hivyo pembeni, sisi tulianza kunyanyua ukuta. Chini ya mti hapo unamwona mzee amekaa anatazama nyumba yake jinsi ambavyo inaendelea. Na nikukumbushe, huyu mzee alikuwa fundi ujenzi bwana. Alikuwa fundi ujenzi mzuri sana kipindi hicho kabla hajapata matatizo ya maradhi na kila kitu. Lakini leo hii amekaa anashuhudia wajenzi wenzake wakimjengea nyumba, na alikuwa na furaha sana. Akasema leo nikiwa na umri huu ninakwenda kumiliki nyumba yangu ambayo sikuwahi kuwaza kama nitaipata kulingana na aina ya maisha ambayo ninaishi sasa hivi. So nina hakika kwa yeyote aliyethubutu kutoa chochote kitu kwa ajili ya hii familia, Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya riziki sana sana sana. Yaani utapata mafanikio kiwango ambacho hautoamini kabisa kwamba hey, haya mambo mbona yanakuwa rahisi, kumbe Mwenyezi Mungu amekuingizia tu urahisi kwa sababu ya huyu mzee kumgusa. So tunaendelea kwenye nyumba. Hapa tulikuwa tayari tumeshajenga nyumba mpaka kozi 10, na nilifika hapa nikakuta mafundi wangu wanaendelea kujenga mpaka kozi 10. Kwa hiyo tulikuwa tunamalizia kozi ya 11 ili tu tumeshamaliza tuje tugonge mbao kwa ajili ya kumwaga zege. Siku ya pili tuligonga mbao na tukamwaga zege, na hapa ilikuwa ndo tumemaliza maliza jioni kufanya kazi. Nadhani unamuona fundi wangu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kupumzika ili siku yake ya tatu aje aanze kumalizia zile top kozi tatu za juu. Basi tusubirie kile ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kugonga mbao za kupiga bati ama kupaua. Cheki jinsi ambavyo ndani ipo. Mafundi wangu wamejitahidi, wameniwekea kifusi, wameweka ndani umo kifusi, lakini pia wamemwaga zege na kila kitu kimekaa sawa kabisa. Nadhani unaona pande zote mbili, na huu upande ndio ule upande ambao walikuwa wanaishi hao wazee. Kwa hiyo tumekajenga kanyumba fulani kazuri tu kakutosha kwa wao, ingawa tulitamani zaidi vyo vyumba vitatu, lakini kwa bahati mbaya hatujafanikiwa. Lengo likuwa wapate chumba cha baba, chumba cha watoto, lakini pia na sebule ambayo itakuwa sehemu yao ya kupumzika, lakini tumekosa. Tunaenda kuwalaza chumba kimoja baba pamoja na mtoto wake, lakini si haba, labda Mwenyezi Mungu alipanga wakipate hichi, kwa sababu tuliomba tujenge vyumba viwili na sebule, hatukufanikiwa, lakini kwa sasa tumefanikiwa kujenga chumba kimoja ambacho ndo tuko kwenye hii hatua. So mimi kwa upande wangu na kwa imani ninaamini kwamba hii ndo riziki yao, na naamini kama kutakuwa kuna uwezekano wa kupata zaidi ya hichi, basi watu watajitokeza na itakuwa riziki yao na tutamalizia hivyo vyumba viwili vilivyobakia. So nilikuwa najaribu kuwaonyesha kwamba upande wa huku umebaki kama ulivyo. Chumba tulichojenga ni kile kule ambacho nakitazama, na ni chumba kimoja tu ndugu zangu, na tumeweka matoleo.
Kwenye pembezoni mwa ukuta utaona kuna vitofali vimetokeza. Hivyo ni kwa ajili kama tutataka kuunganisha nyumba, basi tutaunganisha na nyumba itakaa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Ndugu zangu, ninakuja hapa rasmi kuwapa taarifa kwamba tumefikia hatua ya kuijenga hii nyumba kwenye top course. Yaani hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe siku hii ya leo, maana yake mafundi wangu wapo kwa ajili ya kumalizia zile kozi tatu za juu za mwisho, alafu tuende kwenye mfumo au hatua ya kupaua, kupigilia bati. Sasa ninawaomba ndugu zangu, kwa jinsi ambavyo mmekuwa wema kwetu na mmekuwa watu wa kuwasaidia ndugu zangu, hususan hii familia, ninaomba mnisaidie kupaua bati. Ninahitaji bati 10, alafu pia nahitaji mbao za 2x2 na 4x2 ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kupaua bati. Tunaomba bati 10 ndugu yangu, tunaomba na mbao ambazo ni za aina mbili, tuweze kupiga bati hichi chumba kimoja ili tuwakabidhi hii familia waanze kuishi. Lakini pia ndugu yangu mwinginewe, ninakuomba ujitolee kutuwekea dirisha moja. Dirisha moja kuna sehemu zingine wanauzwa 80,000 na kuna sehemu zingine wanauzwa 100,000 mpaka 120,000. So kama una shilingi 100,000 naomba utume kwa ajili ya dirisha. Lakini pia kama una shilingi 250,000 naomba utume kwa ajili ya mlango, kwa sababu mlango unaotaka kuweka ni ule wa chuma wa moja kwa moja. Yaani huo huo mlango wa kufungua huo huo unakuwa wa chuma wa moja kwa moja, ili wapate mazingira mazuri, watulie kwenye nyumba ambayo itakuwa iko vizuri kuliko kuweka mbao ya milango ya mbao, sijui unaanza kuweka sijui frame zile za mbao. No, mlango wa mbao ni shilingi, mlango wa chuma ambao unahitaji ni shilingi 250,000 mpaka 400,000 na kuendelea. So mimi nautaka tu ule 250,000 ambao utakuwa wa kudumu, hauliwi na kutu wala hakuna shida aina yoyote. Huo ni chuma tupu. Maana yake chuma tupu. Kwa hiyo nitakuomba uweze kutusaidia huo mlango tuweze kuupata. Lakini pia dirisha tupate la shilingi 100,000. So ukitaka kutoa mlango wa mbao, mlango wa chuma, lakini pia na dirisha lake, maana yake tunahitaji uwe na shilingi 350,000. Mtu yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kujitolea hiyo pesa, basi naomba utusaidie. Lakini mtu wa pili yule atakayekuwa tayari kuweza kutupatia pesa kwa ajili ya kumwaga zege ndani chini pale, ambaye itakuwa tunawekea na simenti yao, kwa sababu hatutaweka tiles, tunaweka simenti ya kawaida, si ndio? Kwa hiyo naomba tusaidie mifuko 4 ya simenti. Kama utakuwa uko tayari, naomba ujitolee mifuko 4 ya simenti, basi tu na kama shilingi 60,000 hivi ya mafundi, si ndio? Basi hiyo kazi itakuwa imeshaisha. Lakini kama kuna mtu mwingine atakuwa yuko tayari, watatu huyo, atusaidie kujenga choo. Choo kinahitajika kijengo jamani. Wakipata hichi chumba inabidi wajengewe na choo. Wakishajengewa na choo ili waweze kukitumia kwa ajili ya haja. So ninakuomba ndugu yangu mwenye uwezo wa kunipa 100,000 ya matofali, 115,000 ya matofali, ambaye atakuwa matofali 100, niweze kusimamisha hicho choo kisimame. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninakuomba mtu mwingine wa nne aweze kutoa shilingi haifiki hata 60,000, ambaye tutapata kale kasinki cha choo kale cha kuweka katikati kwa ajili ya kufanyia haja pale. Kama kuna mtu ana uwezo wa kukitoa hicho, naomba tuweze kutusaidia. Lakini pia mtu wa tano, ninaomba utupatie pesa ya kuchimba shimo la choo. Shimo la choo, huu udongo ni mgumu, ni sehemu ambayo ukigonga nini wanaita sururu, ukigonga sururu mpaka unasikia mlio wa chuma. Ni sehemu ambayo ina udongo wa mfinyanzi pamoja na kidongo chekundu. Wanasema kuchimba futi 12 ni shilingi 350,000. Ninaomba unisaidie shilingi 350,000 kwa ajili ya kuchimba shimo la choo, ili wao wana choo pamoja na chumba chao kimoja, basi tunakuwa tumeshamaliza. Lakini pia kama utaguswa zaidi, unaweza ukatulipia na gharama ya matofali ili tukijengee kabisa choo na kukifunikia kwa juu. Utakuwa umetusaidia sana. Na nimeuliza makadirio ya matofali yatakayohitajika kwenye futi 12, nimeambiwa matofali kama 300 hivi mpaka 350, ambaye sawa sana 350,000 ndo gharama ambayo inahitajika. So naomba utusaidie tuweze kupata hivyo vitu, tuweze kumalizia hii nyumba. Ninaombeni sana mtume pesa kupitia namba ambayo tumeiweka hapo, na Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi. Mimi ni Zahir Hussein, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.